Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutaenda kujifunza somo lingine la tatu, jinsi ya kuomba maombi ya vita. Unapoomba maombi ya vita, kitu cha kwanza unatakiwa kufahamu vitu viwili. Kitu cha kwanza, umjue Yesu na vifaa vyake kuvitumia. Kitu cha pili, jitambue, jijue wewe ni nani. Sasa iko hivi, kuna vifaa vingi ambavyo watu wengi wanavifahamu vya Yesu kuvitumia. Kwa mfano, unapofanya maombi ya vita, unaweza ukatumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu kazi yake ni ukuta, inakutenga na mashambulizi. Yaani mfano, inakutenga na adui kukukamata au kukugusa au yale zile nia za adui kupenya na kukupata. Mfano, ndio maana unakuta mtu analala tu anasema, jifunike kwa damu ya Yesu. Maana yake ina maana kwamba adui hata kama atakuja kukupiga atafanyaje? Atakuwa anapiga hewa hata kupata. Maana yake sio kwamba hatakupiga. Yaani ni kama unakuwa mnyonge. Sawa. Damu ya Yesu ukijifunika ni kana kwamba hutaki kupigana, unataka adui apige, ila wewe hutaki mambo mengi. Kwa ukijifunika damu ya Yesu maana yake adui akija atakuta mtu kama alishajifia muda mrefu, maana yake hatakugusa. Sasa ukitumia jina la Yesu, jina la Yesu limejaa miujiza. Maana yake wewe uko tayari kupigana. Jina la Yesu ni kama silaha ya vita ambayo ni kama risasi ambapo kituma kwa maadui zako wale wanaokusumbua, nao wanashambuliwa, mambo yao yanaharibika, yanakufa. Yaani unaposema kwa jina la Yesu inamaanisha kwamba ninafuta ufalme wa giza, ninapanda ufalme wa Mungu kwenye eneo fulani. Aha, ina maana kumbe pia mambo yote ya adui yatafanyaje? Yanaondoka. Kama ni ugonjwa adui unaondoka. Kama ni uchawi unaondoka. Kama ni mambo yao matunguli yanaondoka, yanateketea, yanaharibika. Ukitamka tu kwa imani kwa jina la Yesu, mchawi lazima akimbie kwa imani, lakini na kwa kufahamu siri, kwa sababu unaweza ukatamka bila kujua. Yaani mambo ya Mungu yanafanya kazi kwa mindset, akili zako. Na ndio maana ninakushaurigi sana watu wengi. Unakuta mtu anasumbuka na nguvu za giza. Nguvu za giza ni roho, yaani tunasemaga nini? Ni frequency za chini au ni nguvu za chini, ambazo hizi nguvu za chini ni kama hofu, dhambi, vitu vyote ambavyo viko chini chini vya mwilini. Tunaposema vitu vya chini maana yake ni frequency za mwilini, hofu, mashaka, manunguniko, chuki, hivi vitu vyote ni vitu vya mwilini ambapo hivi vitakufanya utembee kwenye utawala wa giza au utawala wa kishetani. Naposema utawala wa kishetani namaanisha utembee kwenye, naposema sijui frequency watu wananielewa. Yaani unakuwa unatembea kwenye uwepo au ulimwengu wa kishetani. Kwa shetani anakuwa na mamlaka na wewe. Kwa hata kama ukisema kwa jina la Yesu ni kana kwamba uko kwenye vita. Yaani umeshazingirwa na adui tayari, anakuweza na anakumudu. Halafu unasema kwa jina la Yesu, utakufa. Ndio maana watu wengine unaweza kumuongoza maombi ya vita, usiku anakuambia mtumishi, nimeota nakimbizwa, nimeota napigwa. Yaani maana yake wewe hauko kwenye ulimwengu wa Yesu. Yaani wewe uko kwenye ulimwengu wa adui tayari, yaani adui anakumudu. Yaani wewe bado upo unamilikiwa na shetani. Ila yaani uko kwenye kambi za maadui. Umefungwa na maadui ili unataka washambulie. Kwa hiyo utagundua kwamba kitakachotokea ni utakimbizwa, maana anakumudu. Ukiona unaota ndoto za kukimbizwa, ndoto za kupigwa, ndoto si za, yani zile ndoto ambazo zinakuonyesha kwamba uko dhaifu, wanakumudu, maana yake wewe bado uko kwenye himaya zao. Kwa maombi ya vita usiyatumie kama unajiona hauko vizuri na Mungu. Ni vizuri mtafute mtumishi akuongoze sala ya toba, ubadilishwe. Lakini kuna ile hali ya pili sasa ya kujitambua. Yamkini umetumia jina la Yesu, umetumia damu ya Yesu, lakini bado unaona mashambulizi yanaendelea. Wewe unahitaji ufanyeje? Ujitambue. Sawa. Yaani wewe unachokihitaji ni kujitambua. Kwa nini ujitambue? Ni kwa sababu ukweli ni kwamba shetani ni mfalme wa giza au ni mfalme wa mtu asiyejua.
Yaani ukiwa huelewi mambo, yaani kuna jambo hulielewi, shetani anakuja na kutawala hapo. Unaposikia mfalme wa giza, so sio mfalme tu kwamba ni mfalme wa usiku, yaani anatawala gizani. Anatawala pale ambapo hujui, yaani kwenye ile eneo ambalo huna ufahamu nalo, ndio shetani anakutawala. Sawa. Kwa mfano unaweza kukuta kuna mtu unahangaika, umeokoka, unamwamini Yesu, bado unasumbuka na mapepo, bado kuna majini mabaya yanakusumbua. Maana wewe kuna vitu kwenye ufalme wa Mungu huvifahamu. Na ndio maana ukisoma kwenye Yohana 8:32 anasema ukifahamu kweli itakuweka huru. Kwa wewe ambaye umeokoka lakini bado unafanya mambo ya vita na bado unaona mashambulizi, kuna vitu vyako haviendi, jua kuna mahali shetani unahitaji, kuna kaufahamu fulani unahitaji, kuna knowledge fulani unahitaji ambao ukifahamu unawekwa huru. Tuko pamoja? Sio kama tunaelewana? Kuna kaufahamu, kikafahamu unakuwa huru. Kwa hiyo sasa, kwa mantiki hiyo, nitakufundisha ujitambue leo. Tuko pamoja? Lakini haya maombi ya kujitambua tutakuwa tutaifanya sasa kama maombi ya vita usiku wa leo. Lakini kabla sijakufundisha kujitambua, nataka nikufundishe silaha ambayo mimi huwa naitumia, yaani ndio maisha yangu, na nimeona matokeo makubwa baada ya Roho Mtakatifu kunifundisha huko nyuma kipindi hicho. Unapomaliza maombi ya vita, ili usishambuliwe, hakikisha unamwabudu Mungu. Yaani toka kwenye ile lem ya vita, toka kwenye uwanja wa vita. Ili utoke kwenye uwanja wa vita usishambuliwe, maana fanya maombi ya kuabudu, kushukuru, kumtukuza Mungu. Unapofanya maombi ya vita na ukalala, maana yake sasa ni kwamba wewe umefanya maombi ya vita, umepambana na maagano na maadui, lakini bado uko kwenye ile hali ya vita. Kwa maana yake lazima utaota tunakimbizwa, utaota tunapigwa, utaota tunafanya nini. Sasa ili usipigwe, ili usiote kwamba umeshambuliwa, badilisha. Ukimaliza tu maombi ya vita, piga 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 piga, halafu hama sasa ulimwengu, ingia ulimwengu wa kiroho wa Baba sasa, ulimwengu wa nuru. Anza kumwabudu Mungu, ungana na malaika, ungana na mbinguni, ishi kwenye ile lemu ya kiungu. Naposema hivi vitu ni vitu vya kiroho, ni duniani hapa, lakini tunaishi tofauti tofauti. Naweza nikaa naongea na wewe sasa hivi nikawa kwenye ulimwengu mwingine tofauti kabisa. Na napoongea na wewe sasa hivi siongee kwenye ulimwengu ule wa kimwili, nimeshahama phase, niko phase nyingine. Sawa. Kwa hata wewe pia unapokuwa unafanya maombi ya vita, maana unakuwa uko kwenye lem ya vita. Lazima utoke sasa kwenye hiyo lem, uhame uende kwenye lem nyingine ambayo inaitwa lem ya kumwabudu Mungu au lem ya uwepo wa Mungu. Hivyo anza kushujudu. Umemaliza maombi ya vita, anza kumtukuza Yesu. Mwambie Yesu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu ambaye ni wa ajabu. Anza kumsifu Mungu vile unavyomjua. Msifu Yesu. Muonyeshe kwamba Yesu ni mkubwa kuliko wale waliokuwa unapambana nao. Mwambie Yesu, ninakuabudu, nyumba yote ikujue wewe, mazingira yote ni ya kwako. Ninakuabudu Mungu usiku wa leo, giza lote ni lako, kila jambo ni lako. Oh, haleluya! Ninakutukuza Mungu li hai, julikana kila eneo. Unapoanza kumtukuza Mungu kwa namna hii, hutoota unashambuliwa hata siku moja, hata siku moja. Sawa. Kwa leo nimekupa kitu kingine kwamba unatakiwa unapomaliza kufanya maombi ya vita, msifu Mungu au mtukuze Mungu, mwabudu Mungu. Lala moyo wako ukiwa mwepesi, ukiwa unamwabudu Mungu. Hapo hutaona umekimbizwa. Tuko pamoja? Na unapomaliza maombi ya vita, pia kitu kingine ambacho kitakusaidia usione mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho, waambie wewe ni nani. Sawa? Fanya maombi ya kuzungumza, waambie wewe ni nani. Si majini yanakusumbua, si nini na nini. Yaambie wewe ni nani. Jiintroduce kwenye ulimwengu wa kiroho. Sikiliza. Mambo ya ufalme wa Mungu ni kujitambulisha. Tuko pamoja? Lazima wewe unajua kujitambulisha. Kwa nini? Na ndiyo maana Yesu wakati anakutana na shetani mlimani alijitambulisha. Shetani akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, unafikiri kwa nini? Yaani ufalme wa Mungu ndio uko hivi, hata wewe pia. Ndio umeokoka, ndio umefanya nini? Unamjua Yesu, unaomba nini? Lakini ufalme wa giza hawaelewi. Ukiona wanakusumbua, maana yake yaani hujawaambia wewe ni nani.
Ukiona wachawi wanakusumbua, maana yake hujawaeleza wewe ni nani. Kwa lazima ufanye maombi ya kuambia kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Waambie Mungu wako amjue. Waambie wakufahamu. Sawa? Waambie kwamba mimi sikamatiki, mimi ni mwana wa Mungu. Fanya maombi ya jeuri. Unafahamu maombi ya jeuri eh? Waambie, fanya maombi ya jeuri, waambie mimi sikamatiki. Msinizoee. Mimi ni mwana wa Mungu. Ninatuma malaika hapo mlipo. Washambulie, wapige biti. Tuko pamoja. Hawatarudia tena kukusumbua. Hutaona ndoto chafu kwenye maisha yako. Tuko pamoja. Kitu kingine, fanya maombi ya utambulisho. Maombi ya utambulisho, waambie mimi ni nani. Kwa mfano, napendaga sana kutoaga maombi japokuwa watu hawajafahamu. Unakuwa unasema kwamba mimi ni kiumbe kipya. Unaposema mimi ni kiumbe kipya, ni maombi ya utambulisho. Ndio maana ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 16:19 pale kama sikosei, walitokea watoto wana wa Skewa, kama mnakumbuka ile story. Wana wa Skewa bwana wakaenda kutoa mapepo. Ni kama wewe hapo kwenda kufanya maombi ya vita. Si unaenda kuondoa mapepo kwenye eneo. Mapepo akasema sasa wewe ninyi Paulo tunamjua. Kwa sababu wale jamaa walikuwa wanasema kwamba tunakutoa pepo kwa Mungu anayehubiriwa na Paulo. Kwa Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wale mapepo akamwambia nyinyi msituchezee. Paulo tunamjua. Na huyo Yesu tunamjua, lakini ninyi hatuwajui. Yaani manake ninyi tunawamudu, mpo kwenye himaya yetu bado. Hamjajitambulisha, hatuwajui. Hatujaona utambulisho wenu. Kwa hiyo hata wewe leo Mkristo unayenisikiliza leo, yamkini mchungaji wako akikuombea unapona, lakini wewe mwenyewe ukijiombea unaona huoni ushindi, huoni mpenyo. Mchungaji wako anamjua, lakini wewe hujawaambia wewe ni nani. Kwa lazima ujiintroduce pia wewe wakufahamu. Utakapojiintroduce wakakujua, hautaona hayo mashambulizi. Hautaona hayo mashambulizi. Kwa kitu cha kwanza waambie kwamba mimi ni kiumbe kipya. Wakorintho wa kwanza 5:17. Waambie ufalme wa giza kwamba ninawapisha kwa jina la Yesu. Mimi ni kiumbe kipya. Kwa kama mimi ni kiumbe kipya, mimi naishi kwenye ulimwengu wa Mungu aliye hai. Siishi tena kwenye ulimwengu wenu wa kusumbuliwa. Hamniwezi. Mimi nishatoka huko kwenye kutawaliwa na ninyi. Mimi natawaliwa na Mungu aliye hai. Unapoanza kuwapiga biti kiasi hiki, hawakukamati tena. Waambie mimi ni mwana wa Mungu, sasa na Yohana 1:12. Waambie kishujaa kwamba mimi hamniwezi. Mimi ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ninamwamini Yesu. Na ni mambo ya kisheria. Nilikuwa nimesahau. Iko hivi. Ulimwengu wa kiroho unaongozwa na sheria. Yaani kuna kanuni, kuna principle kwamba ukishamwamini Yesu unakuwa mwana wa Mungu. Na ufalme wa giza wanalifahamu hilo. Kwa kama wanaendelea kukusumbua, waambie hii ni sheria jamani. Msiviolate sheria. Huu ulimwengu unaongozwa na principle. Mimi nimeshamwamini Yesu, kwa nini mnanisumbua? Anza kuwapiga biti sasa. Waambie nawapisha kwa jina la Yesu. Mimi ni mwana wa Mungu. Hamruhusiwi hata siku moja kunisumbua. Mimi namwamini Yesu. Kwa nini mnanisumbua kwa jina la Yesu haya? Kwa anza kuongea kwa mamlaka. Hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna jini atakayekusumbua. Kitu cha tatu, waambie mimi nimehurumiwa na kuchaguliwa na Mungu. Sasa na Petro wa kwanza 2:9. Waambie mimi ni uzao wa kifalme. Mimi ni kuhani. Ninamiliki katika nchi. Mimi ni taifa teule. Sasa sikiliza. Unapoanza kuambia unapoanza kutema cheche kama hizi kwenye ufalme wa kiroho, kwenye maombi yako, wachawi wanaogopa. Kwenye wale wachawi wa eneo wanaotawala kwenye eneo lenu, wanajua hapa tumeshaingiliwa. Wataongeza mashambulizi. Sasa sikiliza. Ukianza kutumia haya maombi, kuna mashambulizi ambayo utakutana nayo. Aidha asubuhi utaletewa vyakula, watakuletea vyakula wachawi. Yaani kuna zile scenario kwamba kula, tumekuletea viazi, mchicha, si nini, mama fulani, kuna mchicha huu hapa, chukua. Usichukue. Nimekutana na waombaji wengi ambao wanakutana na haya matatizo. Sawa. Waombaji wengi unakuta yuko moto. Alafu wale wachawi wa eneo wanajua, mama fulani leo kashaanza kuwa moto kiroho. Dada fulani leo kashaanza kuwa mwombaji mzuri. Kaka fulani leo anajua kuomba Au baba fulani anajua kuomba. Anatusumbua usiku. Anaharibu ufalme wetu. Ameshaanza kuwa mfalme kwenye eneo. Okay, tutamkomesha.
Wanakuja sasa usiku, wanakuja mchana, hodi, wanamtumia rafiki yako au ndugu yako ambaye unamwamini fulani, hebu chukua mchicha, chukua hii mboga, fanya hivi na hivi. Wanakupa vyakula, kumbe vile vyakula sio vyakula, ni mauchawi. Ukila yale mavyakula, nguvu yako, moto wako wa kuomba unazima, wana mute nguvu yako ya ufalme, unabaki sasa kukandamizwa usiku, wanakushika vyema vyema, wanakukamata. Ndio pale sasa, mchungaji niombee, shingo linauma, macho yanatoka, sijui nini. Kumbe shida ni wewe. Kwa hiyo unapoanza kufanya mambo ya vita, unakuwa mfalme. Unaanza kujiintroduce kama kuhani na mfalme kwenye eneo, watakutafuta tu. Kwa sababu sio ni mfalme. Mfalme maana yake wewe ni vita. Wewe maana yake unatawala kwenye anga, si ndio? Unafunga na kufungua maanga ya watu. Lazima utatafutwa tu. Na ukitafutwa usiogope. Uwe na mindset za kifalme. Sikiliza, shida ya kwako wewe ni unaogopa. Kwa hiyo hutaki kuogopa. Unatakiwa uwe jasiri, sawa? Wakija vyovyote vile atakavyofanya, waambie ninyi nguvu yenu iko chini ya nguvu yangu. Mimi nguvu yangu, maana unapokuwa umeokoka, nguvu yako inakuwa iko juu sana. Maana unakuwa unatembea kwenye nguvu ya Kristo. Naposema ya Kristo, maana ni ufalme, ni nguvu iliyoko juu ya nguvu za mwilini hizi ambazo ni za kichawi. Nguvu baridi tunaziita. Sawa? Kwa hiyo wale wachawi hata kama ukutana na mchawi macho kwa macho hivi, hata usimwogope. Wewe jua tu kwamba hawezi kukugusa kwa sababu nguvu yake iko chini ya nguvu yako. Hawezi kufanya chochote, hawezi hata iweje. Sijui jini, haliwezi chochote. Labda ulipe mlango wewe mwenyewe. Na mlango anaotumia ni mlango wa hofu. Sawa? Kwa cha tatu cha kusema, cha nne, umwambie mimi ni haki ya Mungu. Unaposema mimi ni haki ya Mungu, waambie kwamba yani mimi nina haki za kiungu. Yaani si kwamba tu mimi ninaomba tu kwamba msinishike usiku. Sio kwamba mimi ninaomba kwamba msinikamate usiku. Pia mimi nina haki zote ambazo za ulinzi, za kuwa salama, za kutoshikwa na yote adui, za kutokamatika na chochote kibaya. Waambie kwa kumaanisha, hata kukamata. Kitu cha tano, waambie mimi ni rafiki na Kristo. Waambie mnawezaje kunishika mimi ambaye ni rafiki na Kristo? Mnawezaje? Mna uhalali gani? Sasa na Yohana 15:15. Waambie shetani, mapepo, majini, wewe una uhalali gani kunijia mimi, kunikamata? Mimi ambaye ni rafiki na mwana wa Mungu aliye hai, ni rafiki na Mungu, una uwezo gani kunikamata? Waambie, waambie, usiogope. Ongea kwa ujasiri kama mfalme na kuhani. Haleluya, haleluya. Waambie kitu cha sita kwamba mimi ni mwili wa Kristo. Waambie na kuapisha shetani kwa jina Yesu, na waapisha mapepo kwa jina Yesu, na kuapisha jini mahaba kwa jina Yesu aliye hai. Mimi ni mwili wa Kristo. Huu mwili wangu kuja kuchezea usiku, nyie majini mahaba, kuja kuchezea mwili wangu usiku, marufuku kwa jina Yesu, marufuku kwa jina Yesu, na waapisha kwa jina Yesu aliye hai. Ongea. Unapoongea hivi, maana kuna unawaambia, wanaelewa, wanakujua. Hata kama wewe huwajua au hawaoni, wao wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambie mimi ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo haushikwi kizembe. Sasa na Korinto wa kwanza 12:27. Saba, waambie mimi ni mrithi wa Mungu. Sasa na Warumi 8:17. Waambie mimi ni mrithi wa Mungu. Hamtaki kunikamata. Mimi ni mrithi wa Mungu hapa duniani. Nimeshakombolewa. Nimerejeshwa kwenye ile mamlaka ya kwanza. Mna uhalali gani kunikamata? Mna uwezo gani? Mna ubavu gani kunishika? Haleluya, haleluya. Waambie mimi ni mrithi wa Mungu. Nane, waambie mimi ni mshindi jamani. Sawa sawa na Warumi 8:37. Unapokuwa unafanya maombi haya ya utambulisho, waambie mimi ni mshindi. Hata kama ni wachawi, hata kama ni nani anakusumbuaga usiku, mwambie tu wewe huniwezi. Mimi niko ndani ya Yesu. Nyinyi wachawi, mimi ni mshindi. Yaani vyovyote mtafanya vyovyote, mimi lazima mimi ni mshindi. Ukishaambia mimi ni mshindi, ingia sasa vitani. Anza kushambulia, tuma jina la Yesu. Unapokuwa unafanya maombi kama haya ya vita, unakuwa uko salama. Hata kama unamwombea mwenza wako ambaye ameshikwa, nani ameshikwa, unakuwa uko salama. Tutaenda kujifunza siku nyingine jinsi ya kumwombea mtu aliyeshikwa, kama ni mwanaume, kama ni nani. Lakini leo nataka tuombe, sawa? Kuna pointi kadhaa tumalizie kidogo. Pointi ya 9, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Wakorintho wa kwanza 6:19-20. Unapowaambia mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana unawaambia kwamba ndani yangu hakutaki kukae pepo, kukae jini. Unapowaambia mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, unaanza kutumia yale maombi ya Yesu alipoenda kwenye hekalu akaenda kuchapa watu viboko, sawa? Na unaanza kumchapa viboko aliyeko ndani yako, kama ni mapepo, majini, nani? Unaanza kusema, unaanza kutumia maombi ya kufungua nafsi. Maombi ya kufungua nafsi, unakuwa unasema kwamba kwa jina la Yesu, kila nguvu iliyokamata nafsi yangu, pepo, achie nafsi yangu kwa jina la Yesu. Sijui majini, achie nafsi yangu, achie mwili wangu, achie roho yangu. Unakuwa unazungumza hivyo. Maombi ya kufungua nafsi. Achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Achia roho yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sawa? Pointi ya 10, unakuwa unaambia kwamba mimi ni mkuu zaidi ya wakuu. Yohana kwanza 4:4. Hehe. Waambie mimi ni mkuu zaidi ya nini? Ya wakuu. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapoambia mimi ni mkuu zaidi ya wakuu, ina maana kwamba mapepo, majini, wa dunia hii hawana nguvu kuliko wewe. Maana wewe uko juu yao. Yaani haya mambo inakufundisha na kujenga uwe mfalme, na kujenga ujione kama mfalme. Kwa sababu usipojiona kama mfalme hakuna mtu atakaye kuelewa. Utaendelea kuteseka, wataendelea kukuumiza, hawatajali wewe ni nani. Kwa lazima nikufundishe, utakavyojiona ndivyo hata ufalme wa kiroho utakavyokuona. Ukijiona dhaifu, watakuona dhaifu. Ukijiona mwenye nguvu, watakuona mwenye nguvu. Kwa lazima ujione kwa ukubwa zaidi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya 11, waambie mimi ni mwanga wa ulimwengu. Mathayo 5:13-14. Unaposema mimi ni mwanga wa ulimwengu, utaanza kufanya maombi ya kupanda. Sawa? Kwamba kama wewe ni mwanga wa ulimwengu, utaanza kuangalia maishani mwako kuna eneo gani kuna giza. Wamekamata eneo gani? Uchumi. Wamekamata eneo gani? Familia, ndoa. Utamwambia jini mahaba popote ulipo, mimi ni mwana wa ulimwengu. Mahali popote ulipo, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Achia hilo eneo. Haleluya, haleluya. Ninavyoongea hivi naona neema ya Mungu kubwa. Endapo utaelewa ninachokuambia. Sikiliza ndugu yangu. Kama usiponielewa ninachokufundisha leo, usipojitambua ukafahamu kwamba wewe ni nani, hakuna mtu atakaye kufundisha wewe ni nani. Utakuwa unatamani vitu ambavyo ungevifanya mwenyewe watu wakusaidie. Lakini ndio lazima tusaidiane, lakini nakufundisha ili hata siku moja mimi nisipokuwepo au yule ambaye unamwamini asipokuwepo, uweze kujisimamia na kufahamu kwamba mtumishi fulani alinifundisha kujitambua na kusimama kwenye nafasi yangu. Tuko pamoja? Kitu cha 12, elewa kwamba wewe ni wakili wa Kristo hapa duniani. Yaani wewe ni barozi. Sawa? Wakorintho wa pili 5:20. Fahamu kwamba wewe ni barozi hapa duniani. Naposema wewe ni barozi, namaanisha kwamba mbinguni wanatamani waone ukishinda hapa duniani. Yaani una uhalali wowote wa kushinda vya dunia. Una uhalali wowote wa kushinda maadui wa dunia. Kwa lazima ujitetee, lazima uwathibitishie kwamba jamani, mimi siwaangushi huko mbinguni. Niko imara, niko ngangari. Ninajitosheza, naweza. Tuko pamoja. Lazima uwaambie watu wa mbinguni kwamba mimi najitosheleza, mimi naweza. Tuko pamoja? Haleluya, haleluya. Kwa unaposema kwamba wewe ni barozi, barozi tunajua tabia zake. Barozi yeye anawakilisha ufalme wa huko alikotoka kwenye eneo ambalo ni nchi ya kigeni. Kwa hiyo usiogope majiant unayoyaona. Unajua shida ya sisi ambao tumeokoka au sisi tunamwamini Yesu ni waoga sana. Unavyoona yule shetani au mchawi alivyo na vitu vitu, Unavyoona mapepo wanapokuja usiku na masurasura yao, majoka sijui manini anakukimbiza, unakuwa na hofu. Haujajua Yesu uliye naye. Haujajijua wewe ni nani. Kama ungejijua wewe ni nani, usingeogopa usiku. Kama ungelijua wewe ni nani, usingemwogopa mchawi usiku. Wewe ni jitu, wewe ni mtu ajabu sana. Endapo ukijifahamu, oh haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Endapo ukijijua, oh binti, endapo ukijijua, ndoa yako haitasumbua. Familia yako haitasumbua. Kijana ukijijua, maisha yako haitasumbua. Baba ukijijua, Hakuna mtu atakaye kusumbua. Hawatakutesa ovyo, hawatakufanyia ukorofi ovyo. Yesu ape sifa. Kitu kingine lazima ujue kwamba wewe ni msafiri hapa duniani. Petro wa kwanza 2:11. Sikiliza, iko hivi. Utakapoanza kufanya maombi ya vita, watakuja kukushambulia, kukushawishi. Kuna maagent kiroho wanakujua. Yaani hivi vitu ni vitu vya kiroho. Kuna watu wakikuona ukiwa unatembea, watajua huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu. Tunamkamataje? Tunamshikaje? Ili wakushike, watakutumia watu. Watakutumia maagent, tunasema mawakala, kwa njia tofauti tofauti. Watajua wewe udhaifu wako uko wapi. Watajua wewe binti udhaifu wako wewe ni mume. Watamleta wakala wa kuzimu ili akuzime moto. Atakuhongaonga vitu, mwisho wa siku utaanguka. Kwa hiyo lazima uwe makini, ujue kwamba wewe ni msafiri. Kama ni msafiri, usiambatane na kila mtu. Na ndio maana mimi kama mtumishi wa Mungu, unapokuwa na kufundisha kwa habari ya ndoa au mambo ya mahusiano, ninafundishaga sana. Nasema binti usihangaike na mtu kwa sababu anakuspoil, kwa sababu ni unamwona ni mzuri. Hapana. Kwa sababu hawa jamaa huwezi jua ni nani anakuja kwako na ana kusudi gani. Yamkini anaweza akakukea sana, akakujali, kumbe lengo lake ni akuzime moto. Mimi nakutana na watu wengi sana. Mungu anaanza kukushuhudia na kuambia huyu anakuletea ndoto zake, unaanza kuziangalia kwenye ulimwengu wa roho. Unajua kabisa huyu sio mume wako, ila ni agent. Wewe unaona kabisa mtu anakuja kwenye ulimwengu wa roho ameshika fimbo. Kwenye mguu wake kidole chake kimoja hakipo. Mungu vyote hivyo anakufunulia kwenye ulimwengu wa roho. Halafu unaanza unasema kwamba huyu ni mwenza wangu sio nini. Wewe hapana, huyo sio mwenza wako. Huyo maana yake ni agent, ni wakala, ni king kwenye ufalme wa kiroho, kwenye marini, wale wakuu wa majini, wale mamalaika wa majini. Yeye ni marini, ni ana nguvu fulani za kiutawala. Kwa wale jamaa wakishaona kwenye duniani huku kuna mtu ni msumbufu, watakujia kukushawishi ili wakukamate. Na wakisha kukamata, ndugu yangu, basi wewe ni kwisha. Kwa hata kama ni mtumishi wa Mungu, wewe ni kijana, ukianza kufanya haya mambo ya vita, jua tu kwamba utatafutwa. Sawa? Kwa usiambatane na kila mtu. Jua wewe ni msafiri. Usiambatane na kila mtu. Are we together? Tuko pamoja. Hallelujah. Kitu cha mwisho chingine cha 14, jua kwamba wewe ni chombo cha Mungu. Timotheo wa pili 2:21. Kama ni chombo cha Mungu, usifanye vitu kama Mungu hajakwambia. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wewe ni chombo, chombo hakijipeleki, chombo hakipelekeshwi na mawingu. Wakati fulani leo nilikuwa nimekaa nasoma neno la Mungu. Roho wa Mungu akawa ananifundisha kwa habari ya huduma au utumishi. Ukianza kumsoma Yesu vizuri, alikuwa anafanya vitu ambavyo alikuwa anaongozwa na Mungu. Maneno yake yote anakuambia haya maneno sio yangu bali ni ya Baba aliyenituma, si na vitu. Kwa ukiangalia maisha yake mingi, alikuwa anafanya kile kitu ambacho Mungu alimwambia akifanya. Kwa sababu yeye alikuwa ni chombo cha Mungu hapa duniani. Kwa na wewe pia lazima ujifunze mfano. Kwenye Mathayo anasema kwamba jiteni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Unaposikia mnyenyekevu wa moyo, haimaanishi kwamba kutokuwa mwongeaji. Kumbuka Yesu alikuwa anaweza akapiga watu hekaluni. Kwa hiyo alikuwa sio mnyenyekevu, hapana. Anamaanisha kwamba jifunze kuwa chombo cha Mungu. Jifunze kufanya vitu mpaka Mungu amesema. Jifunze kusugua goti kumuuliza Mungu. Kwa sababu unapofanya vitu ambavyo Mungu hajasema, cha kwanza unapoteza baraka. Mungu hawezi kukupa fedha kwa sababu utakosa madhihirisho. Sawa? Ndipo utakuwa unatumia uongo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jifunze kuwa chombo cha Mungu. Sawa? Kwamba kufanya vitu mpaka Mungu amekuelekeza. 15, sema kwamba mimi ni mrithi wa ahadi za Mungu, wa Galatia 3:29. Kuna kitu ambacho Roho wa Mungu ananikumbusha kama point fulani kabla siingia kwenye hii ya ahadi ya Mungu. Iko hivi. Endapo utafanya vitu ambavyo Mungu hakuagizi kuvifanya, unajiweka kwenye hatari. Maana upo kwenye rehemu ambayo haina security ya kimungu. Unapofanya vitu ambavyo Mungu amekuagiza, maana unakuwa uko kwenye security, uko kwenye area za kiutawala wa Mungu. Sawa? Maana adui kukukamata ni ngumu. Ndio maana nakwambia unatakiwa chombo cha Mungu hasa hasa. Sasa ukiona mtumishi wa Mungu ameshambuliwa na magonjwa, ona amepigwa, ni muombaji, umepigwa, umeshambuliwa, Jua kuna mambo umeyafanya ambayo Mungu hakukuagiza. Umekosa kuwa chombo cha Mungu. Ni kama vile ambavyo chombo ambacho kimeenda eneo ambalo kuna mawimbi mengi ambayo nahodha hakuelekeza. Wewe lazima ukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Tuko pamoja? Utakapokubali kuongozwa, kuna maeneo fulani utakuwa uko salama. Ndio maana wakati mwingine mtu anakupigia simu anakuambia, mtumishi, mbona hujibu SMS zetu? Mbona unazima simu? Mbona hutupokelee simu? Ndugu yangu, hizi ni huduma. Leo ninaweza nikatumika na wewe nikawa niko salama. Lakini kama Mungu hajaniruhusu nafanya vitu ambavyo Mungu hajaniongoza, nakuwa niko hatarini zaidi. Kwa kuna wakati mwingine nazima simu, nakaa kwenye uwepo wa Mungu namtafuta Mungu. Wakati mwingine nazima simu, Mungu anamwambia zima simu. Yamkini kuna watu angepiga kwa lengo la kunishambulia au kunirushia roho zingine. Hivi vitu tunavifahamu. Kwa hiyo lazima ukiwa mtumishi wa Mungu ukubali kuwa mnyenyekevu. Yamkini watu watasemaje? Watasema kwamba una kiburi, hutaki kuwasikiliza. No, don't care. Sawa. Kwa sababu hizi huduma kila mtu amepewa kitu chake. Kwa endapo utashindwa kumanage ulichopewa, safari yako inakuwa ni fupi sana. Na isitoshe sisi bado ni vijana. Kwa lazima jitahidi sana kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kumsikiza Mungu na kuwa chombo cha Mungu. Hiyo ndio usalama wako. Utafanya vita sana, utapigana, utashinda. Lakini kama utashinda kuongozwa na Mungu, utaingia kwenye mitego ya adui. Tuko pamoja eh? Kitu kingine lazima ukubali kwamba wewe ni mrithi wa ahadi za Mungu. Galatia 3:29. Kama ni mrithi wa ahadi za Mungu, lazima uwe na mipaka. Sio kila ahadi lazima uipokee. Uwe tayari kupokea zile ahadi za Mungu peke yake. Wengine watakuahidi vitu ambavyo sivyo. Kaa vichuje kwamba hivi kweli hii ni ahadi ya Mungu. Utapewa promotion nyingi. Mtumishi wa Mungu kuna hiki na hiki na kile. Kuna mwingine kutana ananijia ananiambia, mtumishi, nataka nikutumie sadaka, sijui nini nini. Yaani kwa lengo tu kutaka kukupima uone. Kwa lazima na wewe uwe na macho ya kiroho kujua kwamba hiki kitu ni cha Mungu au sio cha Mungu. Angalia kwamba hii ni ahadi ya Mungu au sio ya Mungu. Usiingie kwenye mitego ya adui. Kwa sababu vitu vingine vinafanyika utakaposhindwa kumjua, kumwona Mungu au kumsikiza Mungu katika vile ambavyo vitu unavyoviendea, ni rahisi sana adui kukukamata na kufundisha maombi ya vita, ili usije ukaingia kwenye mitego ya adui ukapata shida zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. 16, waambie kwamba wewe ni huru. Sawa? Waambie kwamba mimi ni huru. Galatia 5:1. Kwa kama unajiona kabisa unafanya maombi ya vita na bado unaona kwamba uko kwenye upinzani, tumia maombi ya kufungua nafsi. Nimeshakufundisha. Unakuwa unasema, pepo aliyekamata nafsi yangu ninakuapisha kwa jina Yesu. Achia nafsi yangu kwa jina Yesu. Achia nafsi yangu. Baada ya muda kidogo utajisikia uko huru. Utakuwa huru kabisa. Tuko pamoja? Amen. 17, waambie kwamba mimi ni mpendwa wa Mungu. Warumi 1:7. Unaposema wewe ni mpendwa wa Mungu, kwa nini? Kwa sababu lazima ujiambie hivi. Kuna wakati shetani atakuhubiria vibaya kwamba mbona wewe hauna mwenza, mbona wewe hauna mume, mbona wewe hivi na vile, mbona kimeenda kimeshuka. Kama hutakuwa na shuhuda ndani yako kwamba no, Mungu ananipenda, atanipa tu. Kama ni uchumi, Mungu atafanya tu, Mungu atafanya hivi na jiambie maneno mazuri. Jiambie Mungu ananipenda, hata kama napitia kwenye changamoto hizi, hata kama napitia hii hali, naamini bado Mungu yuko na mimi, naamini bado ipo, naamini bado, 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 bado. Utakapoanza kujitamkia hivi, utauona mpenyo wa Mungu aliye hai. Sawa. Shetani usikubali akuhubirie vitu vibaya. Usikubali shetani akuambie mambo.